Mastori Epi with MudyH 25. Duniani kuna wanyama wakubwa, tena kuna wanyama wakubwa ajabu na wenye kutisha. Ila leo nataka mfahamu mnyama mkubwa kuliko wote duniani. Mpaka hivi sasa hakuna mnyama aliyetambulika kuwa ni mnyama mkubwa kumzidi blue whale, nyangumi wa blue. Hivyo nyangumi wa blue anaaminika kuwa ndiye mnyama mkubwa anayeishi katika uso wa dunia. Imeandaliwa na kusimuliwa na mimi MudyH 25. Neno nyangumi sio geni kwenye masikio ya watu wengi. Nyangumi huyu ni mamalia mwenye mwili mrefu na rangi ya bluu inayoonekana vizuri anapokuwa ndani ya maji. Mnyama huyu anatawala bahari akiwa na urefu wa mita 30 na uzito wa kilogramu 180,000. Nyangumi wa bluu mara chache huonekana wakiogelea katika makundi madogo, lakini mara nyingi huonekana mmoja mmoja au wawili wawili katika majira ya joto. Nyangumi hupatikana kwa wingi katika bahari zilizo karibu na nchi ya kaskazini na kuhama kurudi bahari zilizo karibu na ikweta wakati wa kipindi cha majira ya baridi. Mnyama huyu anaweza kuogelea katika mwendokasi wa kilomita 8 kwa saa wakati wa kula au kusafiri, na anaweza kufika mpaka kilomita 32 kwa saa kwa safari fupi. Mbali na kuwa na sifa ya kuwa mnyama mkubwa kuliko wote duniani, nyangumi wa bluu pia ana sifa ya kuwa moja kati ya wanyama wenye uwezo wa kutoa sauti kali ambayo iwapo mazingira ya bahari yakiwa rafiki, basi sauti hiyo inaweza kusikika na nyangumi wengine walio umbali wa kilomita 1600. Wanasayansi wanadai kuwa nyangumi hutumia sauti hizo kwa ajili ya kuwasiliana, wanapata mawasiliano. Pamoja na nyangumi kuwa ni mnyama mkubwa kuwahi kuishi duniani, lakini mlo wao mkubwa unakamilishwa na viumbe wadogo wa baharini aina ya krill. Pia anaweza kula samaki na viumbe wengine wa bahari. Inasemekana ulimi wa nyangumi unaweza kuwa na uzito sawa na uzito wa mnyama tembo, lakini moyo wake pia unaweza kufikia uzito wa gari. Nyangumi jike hubeba mimba kwa muda wa miezi 11 mpaka 12 na kuzaa mtoto mmoja tu kila baada ya miaka mitatu. Mtoto wa nyangumi wa bluu huzaliwa akiwa tayari ameorodheshwa kuwa ni miongoni mwa wanyama wakubwa duniani, kwani huzaliwa akiwa na uzito wa kufikia kilogramu 3000 na urefu wa mita 8. Mtoto huyo hunyonya lita 600 za maziwa kila siku akiwa ndani ya maji na kuongeza takribani ya kilogramu 90 kila siku katika mwaka wake wa kwanza. Nyangumi wa bluu anaweza kuishi na kufikia umri wa miaka 80 mpaka 90. Shirika la uhifadhi la International Union for Conservation of Nature IUCN linamuorodhesha nyangumi wa bluu kuwa ni mnyama aliye hatarini kupotea kwa sasa. Inakadiriwa idadi ya nyangumi wa bluu kuwa ni kati ya nyangumi 10,000 mpaka 25,000. Nyangumi huyu anapatikana katika bahari mbalimbali duniani ikiwemo bahari ya Hindi. Blue whale, nyangumi mkubwa, mtawala bahari, nyangumi wa bluu. Imeandaliwa na kusimuliwa na mimi MudyH 25. Huyu ni mnyama mkubwa kuliko wote duniani. Mastori Epi with MudyH 25.